Karibu sana, leo ni siku nyingine, tuko hapa. Leo niko nyuma ya kamera Lakini hakuna shida, kila kitu kiko sawa, tuko vizuri, tuko okay. Mungu ni mwema. Karibu sana, leo ni siku nyingine, utaratibu ni ule ule, bado tunaendelea kupata madarasa mazuri juu ya maisha. Maisha haya ambayo mimi na wewe tunaweza kuwa tuko mjini tunafanya kazi fulani, kwa hiyo kuna watu wanafanya kazi zingine huko, sisi hatujui wao wanafanya maisha yao waga yako vipi. Kwa mfano kawaida kabisa, kuna hata kuna mfano tu wa chakula pale, mara nyingi tu wanakula samaki, lakini samaki huko wanakotoka hao wanazofanya hizo kazi waga wako vipi, kuna nini huko, wanawapataje? Kwa hiyo leo tuko na brother hapa ambaye yeye ni mvuvi sasa hivi, lakini nyuma pia alikuwa na maisha mengine. Ashakuwa mganga tapeli, ataelezea pia kama ushawahi kutapeliwa na mganga au kama upo unapenda waganga, basi ujue kabisa kii za waganga huwaga ziko vipi. Lakini pia asha kuingia kufanya kazi na mtu ambaye alikuwa ni jambazi, kwa huko pia atatuelezea na matukio. Lakini zaidi pia hapa kwenye uvuvi. Uvuvi ni zaidi ya vile ambavyo wewe unaweza kuwa unaufikiria. Yaani kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea, kuna vita, alipigwa, mwisho kuuawa huko, kutekwa na nini, mambo ya giza huko majini, ziwani, yako mengi sana. Nisimalize. Karibu sana. Tuko hapa. Brother mzima?
Mzima kaka, kwema kabisa hisi.
Kwema? Uko vizuri?
Niko vizuri kiongozi.
Aisee, nimefurahi sana kukutana na wewe.
Asante sana.
Leo tunakwenda kupata simulizi nzuri juu ya maisha halisi ya wavuvi na mambo ambayo huwa yanaendelea ziwani au walioko Dar es Salaam wapi, Tanga wapi, baharini. Kote ni maji na kote kuna uvuvi unafanyika. Kwa majina wanaitwa nani?
Mi kwa jina naitwa Rashidi Ali.
Ndio.
Nimekulia kijiji kimoja kinaitwa Katunguru.
Katunguku.
Katunguru ina maana ile kijiji kiko wilaya ya Sengerema. Wilaya ya Sengerema pale na hasa kile kijiji kiko karibu na ziwa.
Sawa.
Ina maana tuseme kwamba mimi kidogo nimekulia kwenye karibu na kando kando ya ziwa.
Ufukweni kabisa.
Ufukweni ufukweni, ina maana sisi bado tuko wadogo. Tukitoka pale sasa nyumbani ni kwenda kuogelea ziwani kule. Sasa mkishaogelea ziwani kule mnarudi nyumbani macho mekundu, mmepauka, muone. Asi sana sana ndiko niko kulia kule.
Sawa.
Bana.
Na ulisomea huko huko pia?
Mi nimesomea pale pale Katunguru, nimesomea kuanzia chekechea mpaka nikakomea la sita tu. Hata la saba mimi sikumaliza.
Kwa nini?
Kwa sababu kufuatana na changamoto za maisha. Sababu mimi pale kwetu nilipokulia, kwanza mimi nimekuwa sina hata labda nina kaka au labda nina dada au labda mkubwa kidogo labda anayenifuata hata wa kuweza kwamba bado umelala tu, kumekucha, amka nenda shuleni.
Ndio.
Labda saa zingine natandikwa mboko kama vile unavyojua watoto asubuhi asubuhi, bado umelala amkeni, nilikuwa sina. Kwa hiyo mimi mwenyewe nikishaamka ile asubuhi, mimi mwenyewe sasa ndio naanza kupiga hesabu niende kisimani, nikachote maji, ndio nanawa miguu. Saa zingine nanawa tu twaumu hivi miguuni basi.
Inatosha.
Huyo unatosha, unajipitisha vimafuta usoni. Umeshaenda shuleni.
Unajiongoza mwenyewe.
Unajiongoza mwenyewe. Saa zingine unaweza ukaenda shuleni ukakuta labda umechelewa, umeingia darasani, unaishia juu ya mwembe. Ikishafika sasa ile saa 4, saa 4 ndio unaona kwa kama vile upo, na ikishafika saa 8 muda wa kwenda nyumbani, wewe ndio wa kwanza umeshafika nyumbani.
Ndio. Sawa.
Hakuna mtu wa kuniuliza labda vipi, umeandika wapi, nilikuwa sina. Muone.
Sawa.
Ndio changamoto yani ya kisomo nilichokipitia mimi.
Sawa.
Unaona?
Tuendelee na simulizi. Tupe story ya maisha yako pia. Baada ya hapo nini, baada ya kumaliza shule nini kilianza?
Unaona? Baada ya kumaliza shule hiyo sasa pale nyumbani ikawa sasa changamoto hata ya kupata ile pesa ile ndogo ndogo sasa nikawa sina.
Yeah. Sawa.
Kweli bado niko ni mdogo, lakini sasa ile hela hela nilikuwa nimeshafanyaje?
Ushazijua?
Nilikuwa nishazijua, sababu kama daftari tu la shuleni nilikuwa najinunulia mwenyewe. Mpaka kaptura ya shuleni bado niko mdogo najinunulia, sababu mimi tumezaliwa wawili tu, mimi na mdogo wangu wa kiume.
Sawa. Yeah. Sawa.
Tulivyozaliwa wale wawili, ina maana mama yetu wakaja wakaachana na mzee.
Sawa.
Sasa unajua wale wazee wetu wa kizamani walikuwa na kama vile kaukoloni ukoloni fulani hivi.
Eh. Eh.
Hakuna kwenda kwa mama yenu, mbaki huku huku.
Unazuiliwa.
Mwacheni mama yenu aende peke yake.
Mm.
Sasa na sisi mama yetu naye alikuwa na watoto wengine ambao walikuwa kama 8 kwa wa baba mwingine.
Kwa baba mwingine.
Sasa mama alivyotoka na watoto wake wote wakafanyaje?
Mm. Wakaondoka.
Wakamfuata.
Eh.
Sasa tukabaki mimi na mdogo wangu. Sasa mdogo wangu mdogo, mimi ndio mkubwa.
Eh.
Umeona?
Mm.
Sasa tukapiga hesabu hapa tukakaa.
Mm.
Akaja jamaa yangu mmoja
Mm.
akaniambia, vipi rafiki yangu? Nikasema safi. Haya maisha tutafanyaje? Na yeye kwao ilikuwa ni kama vile shida shida.
Mm. Sawa.
Naona alafu sasa kidogo kwao ilikuwa ni kama hapo kwetu kama hapo.
Ndio.
Kwa hiyo saa zingine naweza nikagoma nyumbani nikaenda kulala kwao na rafiki yangu kama hapo.
Mm.
Wanapika tunakula, na wenyewe wakifika hapa nyumbani. Wakifika hapa nyumbani kwetu sasa hakuna wakupika, ni mimi ndio napika, kama ni ugali tunapika na mboga tunakula naye.
Ah. Mm. Sawa.
Umeona asi. Yule rafiki yangu siku moja akaniambiaje, bana, nikwambia ya maisha hii. Nikwambia ya maisha hii.
Mm. Mhm.
Twende sehemu.
Yeah.
Nikamuuliza sehemu wapi? Akaniambia mimi bana najua jua mambo ya madawa madawa haya.
Ndio.
Muone kuna sehemu fulani hivi bado wako gizani gizani.
Mm. Mm.
Kwa tunaweza tukapata chochote tukawatapeli.
Sawa.
Nikamwambia ndugu yangu, mimi mbona hayo maisha sijayapitia.
Mhm.
Naone kwa hiyo tutafanyaje? Akaniambia bana, mimi kuna vikinga fulani hivi nitakupa ili kusudi tukifika kule hata tukianza kufanya haya mambo yetu tusifanyeje, tusizulike.
Eh. Eh.
Labda tukakutana na wajuaji zaidi ya sisi.
Ah, sawa. Sawa.
Wakajaribu labda kutuzuru kweli ukazulika.
Sawa.
Nikasema fresh hii.
Eh.
Naona tukaenda bana.
Ndio.
Tukaenda kuna sehemu moja inaitwa Kome.
Kome.
Mchangani.
Kisiwa iko.
Ni kisiwa hicho.
Kisiwa cha Kome. Aha.
Ina maana ukishatokea barabara ya Sengerema unaenda unatokeza kuna sehemu fulani wanapaita Nyakalilo.
Mm.
Ukifika pale Nyakalilo ndio kuna kaferi kadogo.
Ndio.
Kanavukisha kanaenda Kome. Ina maana ile Kome ukishaingia ile Kome ndio kuna sehemu moja wanapaita Ntama na sehemu nyingine wanapaita Mchangani.
Mm. Eh. Mm. Ndio.
Umeona?
Mhm.
Sasa tukafika pale Ntama.
Mm.
Rafiki yangu ngoja nikwambie sasa.
Niambie tu ndugu yangu. Eh.
Tulipofika pale Ntama sasa tukajiuliza, je, tufanye fanyeje ili kusudi watu watuelewe kwamba hivi sehemu fulani wamekuja waganga?
Mm. Ehe, mnawaza hapo.
Kusudi tujulikane ile kwa muda mfupi, tupige hela tunyooke.
Sawa. Sawa.
Sasa pale visiwani sio wote wanaofanya kazi kule
Mm.
wanauelewa.
Ah, sawa.
Tukapata bwana mmoja.
Eh.
Tulipopata yule bwana mmoja, yule bwana alivyokuja kwetu tukamuelezea, bana, tuna 10,000 hii hapa.
Mm. Eh. Ndio.
Umetuelewa eh? Chukua hii 10,000,
Mm.
sisi tunataka tukupe dawa hapa hivi ukafanye kituko fulani pale nje, ila usitoe siri.
Sawa. Eh. Sawa.
Akasema haina tatizo blaza, haina tatizo.
Mm.
Unaona, kwanza alivyokuja yule jamaa alituambia, blaza, nisaidieni 1,000 ndugu zangu, sijala na siku mbili.
Ah, alivyokuja yeye kwanza na shida zake
Alivyokuja yeye yule jamaa. Sasa ikabidi na sisi tupitie papo hapo.
hapo hapo. Eh.
Sasa alivyokuja tukamwambia, bwana, kuna 10,000 hii hapa, ila tunataka tukupe mtihani huu mmoja, tunataka ujibadilishe uwe kama chizi
Eh. Mhm. Mmoja. Sawa.
ili kusudi watu wakuone umehuka,
Eh.
utaweza?
Aha.
Akasema nitaweza blaza, nitaweza kweli.
Eh.
Kweli hatukumpa ile 10,000, tulimpa 20.
20. Kabla ya kazi au baada ya kazi?
Yaani kwanza tulimpa 10.
Aha.
Hiyo 10,000 tulivyompa tukamwambia mnende ukale kwanza.
Eh.
Akaenda kula akarudi. Yule jamaa alikuwa anavuta bange sana.
Ah, sawa.
Alafu alikuwa kama vile akili yake kama vile iko lesi lesi hivi.
Sawa.
Sasa na mazingira ya vile vitu atakavyovifanya na jamii ya watu wakimuona watajua kabisa kweli huyu jamaa ameuka huyu.
Amechanganyikiwa.
Umeona mchanganyikiwa.
Ndio.
Yule jamaa Nilienda naye sasa kule, akanipa karatasi imeandikwa Kiarabu.
Mm. Ndio.
Nilivyoandikwa kile Kiarabu, akaniambia ile jamaa, bwana, hii karatasi ichukue iweke kwenye sehemu ya watu wengi, uibandikize hata kwenye ukuta, uibandikize hata kwenye mti.
Ndio.
Alafu huyu jamaa akishakuja aichane ile karatasi. Na maana akishaichana ile karatasi, yule jamaa kweli nikaenda nikaibandikiza ile karatasi. Yule jamaa tukamwambiaje, bwana, unajua ni nini? Unaona? Yule jamaa tukamwambia, bwana, kaichane ile karatasi. Ukishamaliza kuichana ile karatasi, kuna vitu fulani sisi tutaenda kuvifanya pale kwenye ile karatasi.
Ndio.
Alafu wewe kabisa sasa ndio unagaragara kabisa kama sasa ndio kwenye matope au kwenye majarara, unaanza na kula na maugali ugali. Sasa mazingira ya wale watu watakaona vile, tayari sisi tutapiga hela.
Sawa.
Muone. Tukaelewana na yule bwana safi safi. Kweli jamaa kafika akaichana ile kwanza, alifika pale mbele za watu, waganga gani hawa? Waganga hao ni wewe wizi tu hawa. Akaichana ile karatasi, watu wamejaa hivi. Wengine sasa kwa wanasema, ah, kweli bwana, kweli, ah, kweli. Alivyoichana ile karatasi akaitupa chini. Alivyoitupa chini ile karatasi, basi yule jamaa sasa akaniambia, chukua kaka chupa, ufike ichukue ile karatasi uiweke chini kama hapa, uichane chane. Si watu wamejaa wanaangalia kituko kinachotendeka pale. Nikaichukua ile karatasi nikaichana chana pale. Nilikuwa na vimaji fulani hivi kwenye kachupa kadogo. Nikachukua ile daa kale kachupa kale nikakafungua. Nikawa kama nanyunyuzia nyunyuzia hivi kale ka karatasi, nikakipiga kiberiti.
Okay.
Ile karatasi kawaka moto. Sasa ilivyowaka moto hivi, yule jamaa sasa akaanza kupiga mwano sasa. Watu watu nini, watu wakajaa.
Wengi.
Wengi kawa nini nini, amechana karatasi ya mganga, amechana karatasi ya mganga. Naona kachana karatasi ya mganga bana. Wewe. Jamaa kaishachukua na mfuko mfuko. Anakuwa anaanza na kuokota makaratasi makaratasi, anaweka kwenye mfuko mle. Anaweka kwenye mfuko. Na huo huo muda jamaa tumeshamwambiaje, ukishaanza kuokota yale makaratasi karatasi, hizo ndio hela zako. Tutakuja tukufanyia hapa mpango, tuyabadilishe yale makaratasi ziwe hela, na ukafanye mambo yako, watu wasikudharau.
Ah, sawa.
Umeona? Kweli yule jamaa kufuatana na jinsi tulivyokuwa tumemwahidi, kweli alifanya vizuri. Tulimpenda. Umeona? Akayeuka kabisa mpaka akawa anaingia na kwenye majalala. Unajua sisi wavuvi wakishaanza kula wavuvi maugali yanabaki, wanamwaga tu jalalani.
Wanatupa.
Jamaa akawa anaenda anakula yale maugali, anakula. Yaani Anakula kabisa mdomoni anakula.
Hadi anakula.
Na mara anachukua matope, mara anawatukana. Mbwa nyinyi, sijui mtaniambia nini? Umeona? Sasa ile taarifa ikasambaa Kikome nzima, bana kuna mganga sehemu. Ni shida.
Ni hatari.
Ni hatari. Muone. Hiyo hiyo siku ya kwanza tulivyofika asubuhi, kufika jioni, wakaja watu kama 6.
Watu 6.
Wakafika wanatuambia, bwana, hodi karibu. Sasa tulichokifanya sasa kwenye kale kageto ketu na yule jamaa. Kageto ni yako Kamoja, tukakapiga pazia katikati hivi.
Kamoja.
Kwa hiyo jamaa huku chumbani yeye hatoki.
Yeye yuko huko.
Huko huko. Ameshajifunga kitambaa chekundu na cheupe, yani haonekani sura.
Okay.
Muda wote yani akisikia hodi anajifunika.
Sawa.
Sasa mimi sasa huku ndio nakuwa kama vile ndio bodyguard wa kupokea wageni.
Sawa.
Umeelewa hapo?
Nimeelewa vizuri.
Ukija kama wewe kwa mfano, vipi bana? Mimi nimesikia taarifa zenu. Taarifa zenu ni nzuri.
Sawa.
Zimena mimi bana nina shida. Mimi bana mitumbu yangu haifanyi vizuri. Mtanisaidiaje? Yaani asi hivi imeloga kabisa. Zamani ilikuwa inakuja na kilo 100, kilo 200, lakini sasa hivi hamna kabisa. Na wavuvi wameshasambaa wote, hawapo. Sasa huo muda sasa anaongea na mimi bodyguard, hajaonana sasa.
Hajaonana naye.
Jamaa. Ndio namwambia, ndio namuuliza basi sasa karibu ndani.
Yakishaniridhisha yale maelezo yake kwanza ndio namkaribisha ndani sasa.
Maelezo yake.
Anafika anakaa kule chumbani na jamaa.
Eh.
Sasa jamaa alikuwaga na sauti kama mbili za kujibadilisha badilisha.
Aha. Ana sauti mbili. Okay.
Anaweza akaongea sauti kama vile ya kishetani shetani hivi, yani ni sauti tu nzito fulani.
Nzito nzito fulani alieleweki. Eh.
Alafu alikuwa na uwezo yule jamaa wa kubadilisha macho.
Eh.
Yaani macho yanakuwa, yani anapoangalia hivi, yani anaweza akayabadilisha yakabadilika kabisa, yani sijui mimi sikujua kwa kweli kiundani zaidi.
Eh. Eh.
Umeone?
Eh.
Sasa jamaa anaongea naye vizuri, anamwambia bwana, wewe tupe 200,000.
Ah.
Hiyo kazi ni ndogo.
Okay.
Tunakupa mwezi huo, mambo yako yatakuwa yanaenda.
Moja. Ndio.
Sababu jamaa akimpa labda wiki au wiki mbili, si mambo yatakuwa yajaenda. Kwa hiyo anampa mwezi mzima.
Eh.
Anajua kabisa huu mwezi tutakuwa tumeshapiga hela zetu, tumeshaondoka.
Umeondoka. Eh.
Analeta 200,000 ile, anapewa vidawa. Na jamaa yule dawa ninavyofahamu yule jamaa dawa alikuwa hana.
Yule mwenzio
Yule mwenzangu asilimia kubwa ilikuwa ikifika usiku tunachukua haya mananili mikai, tunaisigina.
ni ujanja ujanja tu. Mikaa eh. Eh.
Tunaisigina inakuwa unga.
Eh.
Kisha kuwa unga sasa.
Mm.
Sasa hata wewe nikikupa ukalamba hivi utajua ni dawa. Kwani utasema ni mkaa huo?
Utajua ni dawa. Huwezi kusema.
Huwezi kujua.
Eh.
Muone asi. Jamaa nampa naenda. Tukaja tukapata mtu wa pili akaja.
Mm. Aha.
Hiyo siku ya kwanza tulipata hao wawili.
Wawili.
Mmoja tukampiga 200,000. Huyu sasa mwingine alivyokuja akasema, bana blaza, mimi nimekuja, simu zangu mbili ndani zimeibiwa
Mm. Eh. Ah, okay.
na begi la nguo limeenda.
Eh.
Jameni mnisaidie.
Aha.
Tukamuuliza unaishi wapi? Akasema naishi Ntama.
Eh.
Ntama Kweli
Mm.
Sasa mimi ndio kibaraka nikatumwa mimi sasa.
Eh. Aha.
Bana nenda na huyu jamaa.
Mm.
Ufike akuoneshe mpaka ile mazingira alipoibiwa.
Mm.
Kuna dawa hii hapa nitakupa maelekezo.
Ndio.
Akaulizwa una shilingi ngapi? Jamani mimi simu zangu zikirudi mimi hela yoyote nawapa. Jamaa akasema tupe 300,000.
Mm.
Jamani na 150,000 hii hapa, lete tu hiyo inatosha.
Okay.
Akachukua hela akaiweka pale.
Eh.
Tukaenda na yule jamaa.
Aha.
Tulipofika na yule jamaa, jamaa akaniambia bana ukishafika pale bana chukua hii dawa nyeusi, nyunyuzia mpaka pale kwenye simu zilipokuwa zimewekwa.
Mm. Mm.
Unanyunyuzia hapo hii dawa hii, alafu ukishatoka unachukua hii karatasi ya Kiarabu.
Mm.
Sawa?
Eh. Eh.
Unaenda pale kwenye mlango alipoingilia jamaa kwenda kuiba zile simu.
Okay.
Unakatakata zile karatasi, unapiga kiberiti pale pale kwenye mlango, moto unawaka.
Eh.
Kweli bana nikafika nikafanya vizuri, sikuferi.
Okay.
Nikafika pale, nikaingia ndani nikafanya maelekezo pale, nikamaliza nikarudi nje sasa, nikakatakata yale makaratasi, nikapiga kiberiti.
Eh. Eh.
Watu pale wamejaa.
Ah, wanashuhudia.
Wanashuhudia lile tukio.
Ah, kwa hiyo nyinyi matukio yenu mlikuwa mnafanya watu wanaangalia.
Watu wanaangalia, muone vipi, wewe ni mganga, wewe mganga.
Ah, sawa. Mm. Eh.
Kumbe tulivyomaliza kupiga kile kiberiti, tukamwambiaje bane, hizi simu kuna mtu atazileta.
Eh. Mm. Okay.
Hazijaibiwa ila kuna mtu atazileta tu.
Atazileta. Eh.
Ni tofauti na yule aliyefanyaje, aliyeiba.
Eh. Sawa.
Kweli yule jamaa nilivyomaliza lile tukio, mimi si nikarudi.
Mm. Eh.
Kumbe bana kama Mungu na Mungu naye si anasaidiaga bana. Kumbe yule mwizi aliyeiba zile simu akakamatwa na rafiki yake na yule jamaa anaziuza.
Mm.
Sasa ile kuziuza, huyu jamaa akasema hizi simu za fulani, hajamkamata.
Ah, okay. Eh. Aha.
Alivyomkamata zile simu zote mbili, akaja mpaka kwa msera sasa.
Mm.
Yule jamaa tuliye msaidia zile dawa, bane, kuna mtu fulani alikuwa anauza hizi simu hizi hapa.
Mfanyia dawa. Eh. Eh.
Jamaa akasema wewe mganga kumbe mzuri. Akafurahi akasema wewe.
Eh.
Jamaa tena akatoka kwake akatufuata tena mpaka kule akatuambia bane, mlivyoniambia ni kweli kabisa bana.
Eh. Ehe.
Jamaa kaniletea hizi hapa, ila begi langu la nguo sasa.
Eh.
Tukamwambia sasa begi lako la nguo litaletwa tu, usiwe na wasiwasi.
Eh. Eh.
Hilo sasa likawa limepita.
Ehe.
Tukamaliza siku ya tatu, tukaenda siku ya nne.
Mm. Eh.
Hiyo siku ya nne akaja mama mmoja.
Ehe.
Alivyokuja yule mama akaanza kutuelezea, Jamani, mimi kwangu ni tatizo gani?
Eh.
Akasema yani mimi kwangu kuanzia watoto wangu wote wameugua upele. Mpaka na mme wangu kaugua upele, mpaka na mimi mwenyewe.
Okay.
Tukamuuliza kwako ni wapi? Akasema kwangu ni mazingira hayo ya wapi? Ya Ntama. Bwana, tukaenda mpaka kwa yule mama sasa, ikabidi sasa twende na jamaa Tukawa tumefunga ofisi.
Wote. Okay.
Tulivyofika mpaka kwa yule mama, tumefika vizuri yule mama. Kweli maskini yule mama alikuwa na vimbuzi mbuzi pale kwake, alikuwa amevifuga vingi. Hatujakaa sawa tu tayari yule mama ameshakimbilia kambuzi kameshapigwa kisu. Tumeleta waganga wale kwanza.
Aha.
Kweli tulipiga pale minofu ya kutosha kiongozi.
Mingi.
Mingi. Ikifika jioni pale ugali mkubwa.
Aha.
Sasa tulivyofika sasa pale sasa si unajua mataizi ya mganga.
Ndio.
Tukaingia pale kwanza, tukaanza kuzunguka nyuma ya nyumba mpaka kule nyuma ya nyumba, tunaangalia, tunakagua. Tukazama ndani.
Okay.
Kwenye nyumba ya yule mama sasa. Kweli kufika tulivyoingia kwenye mazingira ya yule mama tulivyoangalia. Moja kwa moja tu tulijua tu huyu mama ni uchafu Wa kawaida.
Wa kawaida. Okay.
Sawa. Ni uchafu Wa kawaida, sio wa kurogwa.
Wa kawaida. Mazingira yalionyesha vipi hilo?
Mazingira yalivyotuonesha,
Yaani kulikuwa kuna nini na nini mlikiona mpaka mkahisi hivyo?
kwanza chawa zilikuwa ni nyingi sana.
Ah, chawa.
Chawa. Ina maana watoto wenyewe ulikuwa ukimwangalia hivi mtoto unakuwa katolea hivi.
Una wapo kwenye nguo.
Unaona zinatembea kabisa hivi. Alafu kitu kingine vitanda walivyokuwa wanalalia. Ni vile ndugu yangu vilivyoshindikana kabisa. Ni yale magodoro ambayo yameisha kabisa. Unaona? Ndani penyewe pachafu. Tukasema mama, hapa kuna kitu umechezewa.
Ehe.
Kuna kitu fulani kimechimbua kwenye nini? Kwenye uvungu wako wa kitanda.
Ndio.
Kama hautoamini, turuhusu tufanye hii kazi. Baba fanyeni.
Ehe.
Ninawaamini jamani, ninawaamini, mnisaidie. Akaja na mzee wa pale akatukuta. Yule mzee naye hakuwa na makuu.
Ndio.
Sasa mchezo tuliocheza sasa.
Yeah.
Tulimuuliza mama, unatupa shilingi ngapi tukimaliza kazi yako? Akasema bwana, mimi sina hela. Ila nitawapa 100,000, nitawapa na mbuzi huyu hapo dume.
Okay.
Mkinisaidia.
Ndio.
Kweli Sasa mwenzangu yule alikuwa na tamaa.
Ah, mwenzio.
Yule mwenzangu sasa alikuwa na tamaa nyingi.
Sawa.
Akasema hapana mama, utuongeze mbuzi mwingine. Hii kazi yako hii kuna kufa.
Sawa.
Naweza nikafa mimi hapa ninayetengeneza. Muone. Baba, haina shida, tengenezeni. Bwana, tulichokifanya hiyo siku ya kwanza hatukufanya kazi.
Okay.
Tukalala mpaka usiku. Sasa advertise sasa tulizokuwa tunazifanya kwenye ule mji. Hatulali ndani.
Ah.
Si waganga.
Ehe.
Tunawasha tu kikome hapo nje, tunalala hapo nje.
Ah, nje.
Nje hapo.
Ehe.
Sasa yule jamaa ndio sasa mimi toke kule nyumbani, sasa alikuwa ameshanipiga piga vile vya kwamba hata kama tukisema tulale nje Vya ulinzi kusudi hata wakija sasa wengine basi wasikuzuru kututesti kwamba si ni waganga kweli.
Vya ulinzi. Sawa. Sawa.
Na kweli bwana tulikuwa tunalala kabisa kiroho safi mpaka asubuhi, hamna shida.
Hamna shida. Sawa.
Muone. Siku ya pili sasa. Yule mama tukamwambia mzee, tunaomba utupe jembe.
Ehe.
Akatupa kajembe kafupi kama hivi. Tukaingia naye yule mzee, hatukutaka kumshirikisha yule mama. Alafu kizuri zaidi yule mama alikuwa hana watoto wakubwa.
Ah.
Vilikuwa ni vya saizi saizi tu.
Vidogo vidogo.
Na mtoto wake wa kike mwingine mmoja.
Sawa.
Tukaingia mpaka mle ndani. Huyu mzee tukamwambia mzee, tunaomba utoe hichi kitanda ukipeleke nje. Na kweli tukamsaidia saidia mle kile kitanda tukakitoa mpaka nje. Sasa huyu jamaa yangu sasa alikuwa ameshaandaa kibuyu. Unaona unaona kale akapembe.
Kibuyu.
Unaona kale kapembe kambuzi kale kapembe kamoja.
Da pembe. Ndio.
Sasa kale kapembe amewekamo vidude fulani hivi ndani ambayo ni yale mamikaa tuliokuwa tunasigina.
Sawa.
Ndio tukawa tumedumbukiza mle, alafu tukachukua na kitambaa kingine kekundu tu tukakawekamo, alafu tukachukua kitambaa cheupe tukakifunga kwa juu hivi.
Okay.
Sasa tukaanza kuchimba pale.
Usawa wa kitanda kile.
Mm.
Chimba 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 chimba. Sasa tulivyoenda chini zaidi, ndani kwa yule mzee bana.
Mhm. Umo.
Ndani kabisa.
Eh.
Tulivyoingia kwa yule mzee, tulivyochimba,
Mm.
tulivyoweza kuchimba kama nusu mguu hivi.
Mm.
Jamaa huyu jamaa yangu akamwambia bane, baba naomba chote maji kwenye jagi, fanya haraka haraka utuletee.
Mm.
Yule mzee alivyotoka tu hivi, akachukua lile pembe kwenye begi, akalisondeka humo humo kwenye shimo tulimokuwa tunachimba humo, akachomeka kwa pembeni pembeni hivi, alafu akafunika funika tu mchanga, akatulia.
Eh. Eh.
Yule mzee maskini wa watu alivyokuja na yale maji, akapachukua yule jamaa yangu, akaanza kunyunyuzia nyunyuzia pale kwenye shimo pale, kanyunyuzia nyunyuzia, basi akamaliza, akachukua vidawa vingine, akawa anazungushia zungushia hivi kwenye lile shimo ndani kwa yule mzee.
Aha. Eh. Mhm. Eh.
Yule mzee anatuangalia hivi, basi kushtukizia yule mzee akasemaje,
Ndio. Mm.
kweli wanangu tutafanikisha. Kushtukizia jamaa anamwambia mbona tayari?
Eh.
Akamshikisha jembe bana yule mzee.
Mm.
Mzee, mchukua hili jembe, chimba chimba kuja huku.
Eh.
Akachimba sasa kuja kwa huku pembeni pembeni.
Mm.
Kushtukizia akamwambia hapana hapana, rudi kwa huku hivi.
Aha.
Akachimba tena kwa huku hivi.
Eh.
Kushtukizia jamaa anasemaje, mbona hii dawa gani walioweka hawa? Ah, nimeielewa mzee, chimba huku hivi.
Eh.
Sasa alivyochimba sasa huko kwenye lile pembe tulikoliweka, alivyopiga koleo la kwanza, akapiga koleo la pili, si akaliibua sasa lile pembe mzee, nje.
Eh. Mm. Eh. Akakimbia.
Mwana kweli kabisa, pembe pembe ndani kabisa, mwone.
Eh. Eh.
Sasa watu pale wakasema ah, kumbe kweli, mwone lile pembe.
Eh.
Sasa jamaa naye sasa ikabidi sasa lile pembe alichukue kwa madoido sasa.
Ah, hakulichukua kawaida.
Hakulichukua kawaida, ni kwa madoido kusudi sasa aonekane kwamba hivi kumbe kweli hawa ni waganga.
Okay. Ndio, ndio.
Jamaa akalinyunyuzia madawa dawa pale, alivyomaliza kunyunyuzia akachukua kitambaa chekundu ndio akalishikia hivi, ndio akatoka nalo nje sasa.
Eh. Mm. Okay.
Sasa ile kutoka nje pale, watoto sijui wa yule mzee sijui wa nani nani, sababu unajua yale maeneo waga wanaishi uko uko, wameshajaa pale nje wote, wengi.
Eh. Mm. Eh, familia. Wengi. Mm.
Likafika lile pembe likawekwa pale, na yule mama sasa mwenye mji analiona, akasema yule mama akaanza na kuomba dua, Mungu, mimi nimewakosea nini hawa watu?
Mhm. Aha. Mm.
Mone jamani, kwa kweli nyinyi mnasaidia, mnasaidia haya maisha nilikuwa mimi siyawezi, kweli ndio wananifanyia hivi.
Eh. Eh. Mm. Mm.
Mnaweza mkaniambia ni wakina nani? Yule mama anatuambia.
Eh. Mm.
Tukamwambia hapana mama, hatuwezi tukakwambia sisi ni wakina nani, sababu hatukuja kukwambia hilo, tumekuja kukutolea kitu ambacho kinachokusumbua humu ndani mwako.
Mm. Mm. Eh. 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 Aha.
Umeelewa?
Eh.
Ndugu yangu, tulivyomaliza pale
Eh. Mm. Aha.
yule mama akaingia ndani, kachukua mbuzi mbili
Mm. Akawapa.
akatupa.
Mm.
Sasa kutupa zile mbuzi tunamezea moyoni.
Mhm. Ehe.
Sasa hapo tunapiga hesabu hizi mbuzi tutaenda nazo wapi?
Sawa.
Hatuna pa kufikia.
Eh.
Sasa pale tulipofikia ni guest, tutaenda nazo wapi?
Ndio. Mhm.
Jamaa akasema haina shida. Si ilivyofika saa 1 jioni,
Eh.
jamaa kaaga bana, tuna sisi tunaondoka.
Mm.
Haya jamani, asanteni asanteni.
Okay.
Na maana yule mama moja kwa moja akajua kabisa tumemsaidia kupitia ile kazi na lile pembe aliyoliona, akajua tumefanyaje.
Ndio. Ndio. Mmemsaidia.
Kumbe maskini tumemtapeli.
Okay, okay.
None tumemtapeli, hela tumebeba, mbuzi tumebeba.
Mm.
Yaani kwanza tulivyoondoka kwenye ule mji, tukaanza tena kuanza kama tunafikiana hivi, oya, angalia huyo tumemliza, tunaenda tunachekelea moyoni, muone kama vile tumefanya mazuri.
Mm. Eh. Ehe.
Mbona sasa tulivyotoka hapo, zile mbuzi kweli tulienda kuziuza.
Eh. Mm. Ah, mliziuza.
Tukapewa laki hizo, ilikuwa ni mitambo ya mbuzi kiongozi makubwa.
200,000. Wakubwa. Mm.
Tulivyopewa zile 200,000, huo muda sasa tulikuwa na 100,000 tena aliyotupa tukawa tena 300,000.
Sawa.
Sasa yule jamaa yeye ilikuwa ni tabia yake moja, tukishapata kahela kama mimi ananipapo ka laki, yeye anabaki na 200,000.
Mm. Eh. Mm.
Kama ni 200,000 tumepewa, anaweza akanipapo ka 50, yeye akabaki na 150,000.
Ah, sawa.
Sawa.
Sababu mimi si amenivuta tu kama upepo bana, twende huku.
Bado hujui kazi.
Sijui chochote kile, najifunza.
Unajifunza.
Hasa yeye ile kazi ameshaizoea, yani amesha haso na ile kazi muda mrefu, anaijua.
Aha. Aha. Mm.
Tukakaa mara ya tatu sasa, tukaja tukapata bwana mmoja.
Mm. Ndio.
Yule bwana akaja akatuambiaje, jamani, kwema kwema, mimi bwana matangazo yenu nimeyaona, mmesaidia watu, kwa hiyo mnanisaidiaje na mimi?
Mm. Ndio. Eh. Mm.
Tukamuuliza shida ni nini?
Mhm.
Akasema bwana, mimi nimekosana na mke wangu.
Amegombana na mke wake. Mm.
Lakini kwenye kugombana na mke wangu pale
Eh.
mpaka sasa hivi hatusemeshani ndani.
Ndio.
Mone, na hata unyumba tu ananinyima.
Mm. Kushiriki tendo la ndoa.
Hanipi.
Ndio.
Ukimwambia ni mkali.
Aha.
Je, mnanisaidiaje kuhusu hilo?
Ndio.
Tukamwambia bana, hilo tatizo dogo. Akasema kweli?
Eh.
Akasema tatizo dogo, tunakupa siku hizo mbili tu.
Eh. Mbili. Mm. Aha.
Huo muda jamaa anavyosema hivi, na mpaka huo muda ninavyoongea tayari ameshaondoka, ameenda kwao.
Eh. Ah.
Leo leo hivi ninavyofika mpaka hapa kwenu, kilicho nikera zaidi, kaondoka kaenda kwao, kabeba na begi na kila kitu cha ndani, kaondoka.
Eh. Vyote. Eh, eh.
Tukamwambia tunakupa siku mbili tu, huyo anakuja.
Anarudi.
Kweli kweli.
Mm.
Jamaa yule kwa kweli, Mungu atusamee, tulimwambia tupe 300,000.
Eh. 300,000. Eh.
Jamaa akasema mimi nawapa 400,000, mkinisaidia nawapa 400,000.
Ah. Alikuwa anampenda sana mke wake.
Na yule jamaa alikuwa ni tajiri tajiri pale, alikuwa na vimitumbu mitumbu vya uvuvi.
Na ilikuwa
Kwa hiyo kuhusu vipesa pesa kwake ilikuwa sio njaa.
sawa.
Naone jamaa alichana pale pale ile hela
Mm. Eh.
ikawekwa kwa, nafurahia moyoni tu, ila hatujui madhara yanayokuja kwa nyuma, tunaona kawaida tu, tunafurahi.
Okay, okay. Mnafurahi tu.
Muone
Kipindi kigumu kumbe kinakuja.
ikifika usiku sasa, yule jamaa yangu anachukua hapo kale kahela, alikuwa anapenda vipombe pombe, anaenda anazimua usiku, anakunywa safi.
Eh. Eh. Eh.
Muone asi yule jamaa kweli tulimpa vidawa dawa hivi vyekundu, tukachukua na vidawa fulani vyeupe vyeupe hivi, na yule jamaa alikuwa na mpaka unga ule wa udaga, na maana ule wa unga wa udaga alikuwa anauchukua, akiuchukua hivi ule wa unga wa udaga anachanganyamo na mkaa, ina maana zinakuwemo rangi hizo mbili, unaona weupe weupe na weusi weusi.
Mm. Mm. Ya unga. Eh. Mm. Na mkaa. Mbili.
Kwa hiyo ile wewe kushtukia sana uwezi, inakuwa ni ngumu.
Mm. Ah, inakuwa ni ngumu. Sawa.
Akamfungia, akamaliza kumfungia zile dawa zote, akamwelekeza, bana, chukua hii dawa, ukifika iweke kwenye maji, uitengeneze vizuri, umwagie ndani pote, alafu ufanyeje, nyingine uichimbie kwenye mlango, alafu kesho
Mm. Mm. Eh, eh. Mm. Sawa. Mm.
asubuhi kwenye saa 2 atakuwa amefika hapo mke wako amerudi.
Eh. Amerudi. Eh.
Jamani, ninashukuruni, ngoja nikajaribishe.
Mm.
Tunamwambia sio kujaribisha, katengeneze.
Eh, eh.
Jamaa akaondoka bana. Kweli jamaa alifika kutengeneza.
Mhm. Eh.
Hiyo ni siku kama ya 7 tako tumefika Kome.
Tangu mmefika Kome ni hela hela tu.
Tulivyo ni hela tu.
Eh.
Tulivyofika hiyo siku ya 7. Siku ya 7 hiyo sasa, jamaa alivyoondoka ile jioni kwenda kutengeneza ile kazi, akaja akarudi asubuhi muda kama wa saa 2 saa 3 kukimbilia saa 4.
Mm. Eh. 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 Eh.
Kumbe bana, huyu jamaa yangu amebeba hela zote tulizokuwa tumeshatengeneza,
Mm. Eh. Eh.
ameshanyoka.
Amekukimbia au?
Sasa mimi nilikuwa sijui lolote lile, bado nimo mle ndani nimezuba.
Eh. Eh. Mm.
Tena jamaa sijui alinitoroka saa ngapi.
Mm. Ah.
Nimeamka mimi asubuhi simuoni
Eh. Okay, kwani fedha ambayo alikuwa anakupa? Ah, nyingine alikuwa anakupa au hiyo ndio tukio la mwisho ndio alichukua zote?
zote,
Zile za mwanzo ulikuwa nazo kwa wewe.
na mimi nilikuwa nazo sawa.
Sawa, eh.
Sasa hizi zingine zote sasa
Eh.
jamaa haonekani.
Aha.
Kushtukizia tu mlango konkonko, hodi, karibu.
Mm.
Nikachangamka, mbona sijaona?
Anakuuliza.
Mbona sijaona?